Nikuombe tu, hebu endelea polepole pia kuendelea kupunguza riba ili vijana wengi waweze kuwa kukopa. Yaani mkianza kupunguza riba CRDB, wengine wote tuwafuata. You are the biggest bank hapa. Tafadhali, tafadhali. Lakini lingine nitaka kusema kwa kweli mwenyewe Maige kwamba mafanikio mengi ya CRDB tuliyoongelea hapa yamechangiwa na mambo kadhaa, lakini kubwa zaidi ni management iliyo knowledgeable na vile vile bold, na vile vile bodi ya wakurugenzi yenye uelewa mpana. Naomba unisamehe vijana wangu wengi mliopo hapa, msikafikiri na wasema wenyewe, najua mna uwezo mkubwa sana, lakini nataka kusema kitu kimoja. Unajua, ukitaka kutatua tatizo lazima uwe mwazi sana. Taasisi zetu nyingi hazina attributes hizo za uongozi kutokana na woga katika kufanya maamuzi unaochochewa na serikali yenyewe kutokana na excessive management turnover. Najua hii mikeka inayotoka mara kwa mara hii inafanya vijana wakose confidence kabisa ya maamuzi, na wengi wanafikia sasa play safe. Play safe ndio kuna yua hii nchi. Ushauri wangu kwa serikali, kwa TR, ni serikali kuunda mfumo thara wa vetting ili kupata watu wenye sifa stahili, wenye uwezo na wenye kujiamini na walioaminishwa kuwa watakuwa rewarded kwa ubunifu, uzalendo na uchakarikaji katika utendaji kazi wao. Uteuzi wa wajumbe wa bodi vile vile, kwa kweli na mimi ni sehemu ya bodi niamini kwenye bodi mojawapo. Mimi naomba vile vile uzingatie sana uzoefu na uelewa mpana wa wajumbe. Isiwe sasa bodi zipo basi kwa sababu tu fulani hana cha kufanya basi ngoja kapumzikie pale. Inaua nchi. Sitani. Bodi ni kitu kizito kweli. Naomba sana kwa kifupi, uteuzi wa viongozi wetu katika mashirika yetu kuanzia management na bodi uzingatie meritocracy. Meritocracy. Narudia tena, meritocracy. Tukifanya hivyo tutakwenda mbali sana. Asante, naomba niishie tu hapo.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.